Unajua? Mbeleni nilikuwa mjumbe mara mbili, nilikuwa deputy mayor wa Nairobi na nilikuwa pia assistant minister kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo. Mimi nataka niwaambie hivi, mkiona huyu Kalonzo mnaona hapa, mkumbuke amekuwa mjumbe miaka 28, amekuwa minister mara 4, alikuwa deputy speaker, na yeye pia Kalonzo alikuwa deputy president wa Mheshimiwa Kibaki.
Kweli. Hana baya Kalonzo.
Hawa na Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo na Kibaki ndio walileta hizi simu. Hizi simu mnaongea nazo, mbeleni ya kukua ilikuwa ya matajiri peke yake. Hizi bodaboda mnaona ililetewa na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki. Mnakumbuka hiyo?
Kweli.
Masomo ya bure Kenya hii ililetwa na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki. Hebu tupigie Kalonzo na Kibaki makofi. Ndio maana mnaona saa hii hii muungano mnatuona leo, hii ni muungano kubwa ambaye imeongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako ndani, Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia ako na sisi hapa kwa hii. Pia tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa pia tuko na yeye hapa. Mheshimiwa Ledama ule gavana wa Waluhya tuko naye. Jamii yote wa Masai tuko nayo katika hii muungano. Na mimi nakwambia hivi, tafadhali mjue, jana tumekuwa na mkutano mkubwa sana wa masaa mingi na wazee wa Mijikenda hapa, na tumeongea na tumeongea na wametutuma ndio twende tutume wazee wa Gema. Na mnajua Gema siku hizi inashikanisha mlima yote na mpaka inashikanisha Wakamba wote. Mnajua hivyo? Nani wanajua hivyo? Hebu ndio wale wanajua Gema mpaka Wakamba wako ndani. Si mnajua hivyo? Na sasa kwa maongezi ambayo tumeongea, tunaenda kutuma wazee wa Gema wote wakuja waongee na wazee wa Mijikenda, ndio tufanye kazi tukiwa pamoja na watu wa Mijikenda. Alafu kutoka hapa tutaongea na jamii zingine, jamii zingine zote mpaka kwa Waluhya, ndio tuwe tunafanya kazi na watu mmoja tukiwa naelekea pamoja, tuhakikishe Kasongo anaenda nyumbani mapema na mapema na mapema. Wangapi wanakubaliana na sisi Kasongo aende nyumbani? Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana bwana Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akuwe rais wetu, Kasongo asiende nyumbani? Hebu tuone tena, tuone tena. Mtu yule ambaye anajua Kenya hii bali ilienda makosa na anaweza tengeneza, sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Unaona hiyo? Ndio. Hii mumeona Kasongo vile alitudanganya sisi watu wa mlima. Mimi nikiwa pale ndio tuliongoza kuchagua Kasongo. Alitudanganya na Biblia, alikuja kama bishop akadanganya mpaka mapasta na mabishop wote, si ndio? Akadanganya vijana mahasla wote, mama mboga wote walidanganywa, si mnajua? Vijana wa bodaboda si walidanganywa? Lakini wacha nikwambie, huyu mtu mwenye uongo ile wewe hujaona, ulimwengu mzima. Juzi yeye amewekwa namba 2 kwa wale watu wapinzani wote katika dunia yote. Hii mtu ni muongo katika, ni hatari sana na uongo, si ndio? Lakini tumesema kufanya makosa mara ya kwanza sio makosa, kufanya makosa mara ya pili ndio makosa. Kwa hivyo sisi tunangojea, tunajiuliza wakati utafika saa ngapi tupeleke Kasongo mapema mapema huko Sugoi, si ndio?
Anaenda
Watu wa Changamwe mnakubaliana na sisi? Watu wa Changamwe mnakubaliana na sisi? Watu wa Changamwe mnakubaliana na sisi? Kasongo aende nyumbani, Kalonzo akuja akuwe rais wetu, si ndio? Mnakaribisha Kasongo Kalonzo hapa. Mmetukaribisha vizuri sana na tumefurahia. Na shukurani sana watu wa Changamwe. Asanteni sana.